Tumsifu Yesu Kristo. Nakaribisha tena katika tafakari yetu Dominika hii. Tupo katika Dominika ya 18 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A. Tunaalikwa kutafakari Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 21. Yesu aliposikia hayo, aliondoka huko katika chombo akaenda mahali pasipo watu faragani. Na makutano waliposikia, walimfuata kwa miguu kutoka mijini mwao. Yesu akatoka akaona mkutano mkuu, akawahurumia, akawaponya wagonjwa wao. Hata kulipokuwa jioni, wanafunzi wake walimwendea wakasema, mahali hapa ni nyika tupu na saa imekwisha pita. Waage makutano waende zao vijijini wakajinunulie vyakula. Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao, wapeni ninyi chakula. Wakamwambia, hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili. Akasema, nileteni hapa. Akawaagiza makutano waketi katika majani, akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akabariki, akaimega ile mikate, akawapa wanafunzi. Wanafunzi wakawapa makutano. Wakala wote wakashiba. Wakayaokota masazo ya vipande vya mikate, vikapu 12 vimejaa. Nao waliokula walikuwa wanaume wapata 5,000 bila wanawake na watoto. Wapendwa katika Kristo, Jumapili hii Yesu Kristo anapenda kutuongelea au kutufundisha kuhusu swala zima la mshikamano, la kushirikiana. Kile tulichonacho tunaposhirikiana basi kinatosha na hata kina uwezo wa kubaki. Kifupi tuseme wengi wanauita mfano huu kama muujiza ambao Yesu aliutenda, lakini sio muujiza. Haijaandikwa kama ni muujiza. Yesu hakutenda huu kama muujiza. Tunaambiwa tu alichofanya ni kwamba aliwaambia walete ile mikate na samaki, akavibariki, akamshukuru Mungu akavibariki na akawapa mitume wagawie watu, wakala wakasaza. Kuna namna nyingi ambazo tunatumia kuelezea kifungu hiki cha Injili. Kifungu hiki cha Injili au tuseme hadithi hii au simulizi hili la Yesu kuwalisha watu wengi limesimuliwa na wainjilisti wote wanne. Kwa hivyo inatokea kwenye kila mwinjilisti, lakini inatokea mara sita katika injili zote tuseme, injili zote zinaongelea simulizi hili la Ekaristi Takatifu mara sita. Manake Mathayo anaongea mara mbili na hata Marko anaongelea mara mbili. Kwa hiyo ni swala zima la Ekaristi Takatifu ambalo ni shukrani kwa Mungu na zaidi majitoleo kwa wengine au kushirikiana na wengine, kwa sababu Ekaristi ni shukrani, lakini zaidi pia ni matoleo kwa wengine. Mtu unajitoa kwa ajili ya wenzako au unawashirikisha wenzako kile ulichonacho. Inaweza kuwa ni kipaji, inaweza kuwa ni vitu vya kushikika. Ni muhimu tukatambua katika simulizi hili kwamba Yesu anavuka kutoka sehemu moja kwenda ng'ambo nyingine. Ni kama vile Yesu anatuvusha kutoka uhalisia wa dunia ya kale kwenda kwenye uhalisia wa dunia mpya, ambapo mwanadamu anapaswa kuwa mpya na kuishi kulingana na matakwa mapya ya kiutu. Yesu anavuka kutoka katika dunia ya kale anaingia kwenye dunia mpya na watu wanamfuata kwenye hii dunia mpya. Kusema kwamba kwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo ameuvusha ulimwengu kutoka dunia ya kale akauingiza katika dunia mpya, au ulimwengu wa kale akauingiza katika ulimwengu mpya.
Na wote ambao basi wanamfuata huko kwenye ulimwengu mpya. Na kwenye ulimwengu mpya Yesu anatoa mapendekezo hayo kwamba kwenye ulimwengu mpya inapaswa tukumbatie utu mpya, sio utu wa kale, utu mpya kabisa. Na huu utu mpya umejengeka katika dhana nzima ya upendo, dhana nzima ya kushirikiana, dhana nzima ya kuwa watu wamoja, dhana nzima ya kuheshimiana, dhana nzima ya kusamehana, dhana nzima ya kutambua kwamba sisi kwa pamoja tunaweza na sio mmoja mmoja. Ndiko Yesu anavuka kwa chombo na watu wanamfuata kwa miguu. Wanaoenda kwa miguu, anayevuka kwa chombo anaenda spidi zaidi kuliko anayeenda kwa miguu. Sisi tunaenda kwa miguu, kwa hiyo ni wahujaji. Tunatembea kwa miguu, ni wahujaji tukijaribu kwenda ng'ambo ya pili, kwenda kukutana na Yesu, kwenda kukaa na Yesu, kwenda kufundishwa na Yesu, lakini zaidi kama nilivyosema, kwenda kukumbatia ulimwengu mpya, kwenda kukumbatia mapendekezo mapya ambayo Yesu anatoa, lakini zaidi kwenda kukumbatia utu mpya ambao Yesu anapenda kila mwanadamu auishi hapa ulimwenguni kama mhujaji. Kwa swala zima la kutembea kwa miguu kwenda upande wa pili aliko Yesu ni swala zima la kihujaji hapa duniani. Ni kama vile Yesu anatupa mantiki mpya ya kuishi. Anaondoa kitenzi cha kununua, anaweka kitenzi cha kuwapa. Anasema wasiende kujinunulia chakula, bali muwape ninyi chakula. Kwa hiyo yoyote ambaye unamfuasa Yesu Kristo, kama mbatizwa, kama mlei, kama kasisi, kama shemasi, kama katekista, kama nani, unaalikwa katika vitenzi vyako vya unavyovitumia katika maisha yako kila siku, kuondokana na kitenzi cha kumwambia mwenzako kafanye hiki, kafanye hiki, na badala yake ufanye wewe kwa ajili yake. Maanake kitenzi cha kununua kinakufa, nafasi yake inachukuliwa na kitenzi, nafasi yake inachukuliwa na kitenzi cha kuwapa. Kwa anasema wapeni ninyi chakula. Ingekuwa ni rahisi katika maisha yetu ya kila siku kuambia mtu akiwa anahitaji, mbona usiende madukani ukajipatie chochote, au unaenda kule ambapo kilipo ukajitafutie. Yaani tunakuwa wazito kuwa sisi ambao ndio tunawapatia wenzetu kile wanachokihitaji, hata kama tuna uwezo ambao tumejaliwa na Mwenyezi Mungu kupitia vipaji tulivyo navyo, kupitia kipato tulicho nacho. Mara nyingi tunapenda kila mmoja ajipange, kuambia bwana, kila mmoja apambane na hali yake. Ndio lugha ambayo inatumika mjini, kila mmoja apambane na hali yake. Lakini Yesu Kristo anasema hapana, huku ng'ambo ya pili, hii dunia mpya, ili pendekezo jipya analotupa, analompa mwanadamu ni kubadilika kutoka kwenye umimi kwenda kwenye usisi, kutoka kwenye wewe peke yako kwenda wewe na wengine, kutoka kujifikiria wewe peke yako lakini kufikiria pia wengine, kutoka na kile ulichonacho sio kwa ajili yako, umepewa ili uweze kushirikishana na wengine. Kwa hiyo Ekaristi Takatifu ni hilo, kujishirikishana na kujitoa zaidi kwa ajili ya wengine. Na lengo la Yesu Kristo hapa ni kutufundisha hilo, kwamba kwenye pendekezo jipya la mradi mpya wa maisha, la utu mpya, la dunia mpya au ulimwengu mpya, ni ile ambao unaondokana na swala zima la ubinafsi na badala yake inakuwa na swala la umoja, swala la jumuiya, swala la familia, swala la kuwa pamoja. Kwa hiyo Yesu Kristo anawaambia wapeni ninyi chakula. Wenyewe anasema tuna mikate mitano tuna samaki wawili. Yesu aseme kwamba ni kidogo, havitoshi. Anasema kwamba waambieni watu wakae. Ndugu zangu katika Kristo, tukumbuke hapa Yesu alipoenda, kadiri ya usimulizi tuliosikia, palikuwa ni nyikani, lakini wanapoambiwa wakae, wanakaa kwenye majani. Swali najiuliza, haya majani yanatoka wapi? Mbona hayakuwepo nyikani? Kawaida hakuna majani, ni pakavu, ni ukame, hakuna sehemu nzuri ya kukaa, lakini anawaambia wakae kwenye majani. Yaani ni wazi kwamba pale ambapo mwanadamu anakubali pendekezo jipya la Yesu Kristo au mradi mpya wa Yesu Kristo, ambapo ni kushirikishana zaidi, ni kuwa pamoja, kile tulicho nacho tuna share. Hii tunapokumbatia huo mradi, dunia inaacha kuwa nyika, dunia inakuwa ni kitu cha kupendeza.
Hapakuwepo na majani, sasa kuna majani kwa sababu tu ya kukubaliana na ukweli kwamba waliambiwa wape ninyi chakula. Yesu anachukua, anabariki, anamshukuru Mungu, anabariki, anawaambia wakae kwenye majani, wanagaiwa, wanakula na kinabaki. Kwa hiyo kwenye dunia mpya, kwenye ulimwengu mpya, pendekezo la kushirikishana, pendekezo la kushare linafanya mwanadamu aingie katika hali ya ule ulimwengu wa Mungu, tuseme hali ya ule ufalme wa Mungu ambao ni uko tayari hapa duniani, tukisubiria ule wa mbinguni. Kuna ule ufalme ambao tayari uko hapa duniani na ule ufalme ambao tunaosubiria wa maisha baada ya safari yetu ya kihujaji hapa duniani. Kwa hiyo wanapokubali tu mradi, tayari kuna majani, hali inabadilika, ni kama hali ya kiparadiso vile, wanakaa kwenye majani. Chakula wanapewa, wanakula, wanashiba na wanasasa. Tunaposhirikishana, sio kwamba tunakuwa tumepungukiwa, badala yake kile tulichoshirikishana kinakuwa hata kingi na hata kinaweza kubaki. Tukumbuke tulipokuwa watoto, ulikuwa ukipewa pipi moja hivi na una watoto wanakuzunguka wenzako kama 5 au 10, ulikuwa uthubutu kula peke yako. Ulikuwa unaipasua pasua na meno na kugawagawa kipande kidogo kidogo kila mmoja. Lakini si kwamba watu hawakuridhika, si kwamba watoto wengine walikuwa hawaridhiki kwa sababu uliwapa kipande kidogo. Wote walikuwa wanaridhika kwamba wamekula pipi na maisha yanasonga mbele kwa furaha, bila kuwa na uchoyo, bila kuwa na ubinafsi. Hilo ndilo Yesu anatualika katika mradi mpya, katika pendekezo la maisha mapya katika Kristo, kuwa na moyo wa kushirikiana na wenzako, kuwa na moyo wa kushare na wenzako yale ulionayo, yale ambayo Mungu amekujalia kama mapaji, lakini zaidi pia kama vipaji na kadhalika. Tujifunze pia kwenye utoto wetu, tulikuwa hivyo, tulikuwa sio binafsi, chochote kidogo tulichonacho tulikuwa tunashirikishana wengine, na hata wakati mwingine kama ni wewe umeachua watunze wadogo zako nyumbani, unasubiri wanakula kwanza, wakishiba ndio unakula wewe wa mwisho. Tujifunze kuishi hizo tunu ambazo tumezipoteza na ubinafsi umekuwa ukiingia kwa sababu ya dunia ya utandawazi, dunia ya kumiliki zaidi, kumiliki zaidi kuliko kuwa mtu wa kushare zaidi. Pendekezo la Yesu Kristo ndio hilo. Tunapokubali kuwa sisi ndio tunawapa wengine chakula, tunapokubali kuwa sisi ndio watoaji, maana tunaojitolea. Unapokuwa mtu wa kujitolea, basi dunia inaanza kubadilika. Badala ya kuwa nyika, inakuwa ni sehemu shwari nzuri ya kukaa na kutulia, na chakula kilichopo kinatosha wote, kinatosha wote, wanakula na mpaka kinasazwa. Sio kwamba ni kweli kwamba kidogo ulichonacho kama ni kidogo sana usishare na wenzako sababu hakitatosha. Kile kidogo ukashare na wenzako mtaridhika, na unaporidhika unakuwa mmetosheka. Na Yesu anasema unaweza kukusanya hata mabaki vikapu 12, ikiwa na maana yale makabila 12 ya Israeli, maana dunia nzima, wanakuwa wametosheka na kinabaki kwa ajili ya kuendelea hata kuendelea kwa ajili ya kuendelea kutumika katika kila nyanja ya dunia, katika kila kabila, katika kila mwanadamu. Kwa hiyo Kristo anatukaribisha Jumapili hii, ndugu zangu katika Kristo, tuwe watu wa Ekaristi. Na kama nilivyosema, Ekaristi ni shukrani, lakini Ekaristi pia ni majitoleo. Kwenye maisha yako uwe mtu wa shukrani, lakini uwe mtu wa kujitolea, mtu wa kushare na wengine. Unaposhare na wengine kile ulichonacho kinatosha na hata kitabaki. Unaposhare na wengine unapata neema, unazidishiwa zaidi. Kwa hiyo usiwe na mkono wa birika, uwe ni mtu ambaye unatambua sisi ambao tumekaribishwa na kumfuata Yesu Kristo kwenye ng'ambo ya pili, tumealikwa kuuaga ubinafsi, kuuaga umimi na kukumbatia zaidi usisi, kushare, kukaa pamoja, kushirikishana na kadhalika. Kwa basi mwaliko huu wa kuwa hata sisi watu wa Ekaristi katika maisha yetu ya kila siku, pale tulipo kazini, nyumbani na kadhalika, basi mwambie na mwenzako pia abadilike, awe mtu wa Kiekaristi, kwa maana kwamba mtu wa shukrani, lakini pia mtu anayeshare vipaji na mapaji ambayo Mungu amemjalia bila kuogopa. Na tunapokuwa tunashare, basi ule tunaoita muujiza, japokuwa hakuna popote katika vipengele katika kifungu hichi cha Injili palipoandikwa kwamba ni muujiza, ni kwamba tu Yesu aliwafundisha na kuelekeza watu kushare, watu kushirikishana kile kidogo kilichopo, kikishirikishana kwa wote kinatosha na hata kinaweza kubaki. Tukiweka pamoja nguvu zangu na nguvu zako na nguvu za yule na za yule, Hakuna kitakachotushinda, maana tutashinda yote magumu yetu yote, na tutabaki pia na ziada ya kuendelea kupambana na magumu mengine. Lakini tutakapoishi katika ubinafsi, katika umimi, mambo yatakuwa mabaya, nyika itaendelea kuwa nyika, hapata kuwepo majani mabichi ya kukaa na kutulia, chakula chakula na hata kushiba na kusaza, baadaye itakuwa ni shida, dhiki na taabu. Basi tuombe neema ya Mungu tubadilike, tuwe watu wa Kiekaristi na tuelewe mantiki mpya ambayo Yesu anatupatia ya kuishi katika ulimwengu mpya ambao unauleta ufalme wa Mungu karibu na watu zaidi, kwa njia hiyo ambayo tumesema ya kishukrani, lakini zaidi ya kushirikishana mapaji na vipaji vyetu. Mungu awabariki sana na watakia Jumapili njema. Tumsifu Yesu Kristo.